Watoa huduma ndogo za fedha ni watu muhimu katika mkoa wetu wa Rukwa na taifa kwa ujumla. Pamoja na umuhimu huo, naagiza kuwa watoa huduma ndogo ndogo za kifedha wote mkoani Rukwa wasajiliwe kwa mujibu ya sheria ya huduma ndogo za kifedha ya mwaka 2018. Mtoa huduma wa kifedha, toa elimu kwa yule unataka kumkopesha kuhusu huduma yako kabla ya kumkopesha, na hili liendane sambamba na wanaokopeshwa kupewa muda wa kutosha kusoma mikataba yao na kuielewa vizuri kabla ya kumkopesha.
Afisa Mwandamizi Idara ya Uendeshaji Sekta ya Fedha kutoka Wizara ya Fedha Bwana Salim Kimaro ameeleza kuwa wamebaini baadhi ya wananchi wengi hawana elimu zaidi kuhusu mikopo inayotolewa kwenye vikundi, hali inayosababisha wananchi kuingia katika migogoro na madeni, hatua iliyofanya wafike mkoani Rukwa kutoa elimu ya fedha kwa vikundi vya kijamii.
Kumekuwa pia na wimbi la matapeli. Kwa kila mmoja anakwenda kumshauri, lakini lengo la ushauri ule mara nyingi unakuwa kwa ajili ya kujinufaisha wao wenyewe. Kwa hiyo tunatoa rai kwamba wananchi wawe makini sana, wastaafu wawe makini sana na ushauri wanaopokea kwa hawa watu ili wasiingie kwenye kadhia ya kutapeliwa.
Aidha, nitoe rai kwa wananchi kuwaomba endapo watabaini kwamba kuna vikundi vya huduma ndogo ya fedha vipo mitaani ambavyo havijasajiliwa, watoe taarifa kwa mamlaka husika, ikiwa ni pamoja na maafisa maendeleo ya jamii kwenye mamlaka zao za wilaya na mikoa.
Baadhi ya wananchi wamekiri kukopa fedha kwenye vikundi vidogo vya fedha ambavyo havijasajiliwa, hali inayosababisha walimbikiziwe madeni yasiyo ya lazima. Wamepongeza ujio wa wataalamu kutoka Wizara ya Fedha na kuwapatia ufahamu zaidi juu ya vikundi vidogo vya fedha kwenye jamii.
Hivyo kupitia elimu hii nimeshajifunza kabisa na nitaenda kuwaelimisha watu, maana naona mikopo mingi inayokopeshwa na watu binafsi na taasisi mbalimbali. Watu wanakopa si kwa malengo ya kuendeleza jamii zao, bali ni kwa ajili ya kuumiza familia na kuumiza uchumi wao.
Lakini pia nimejifunza akiba, kwamba ili uwe mtu unayeaminika katika vyombo vya kifedha lazima ujulikane, uwe mwanachama, chama chako kisajiliwe kiserikali, kijulikane.